Kiongozi, habari?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Hongereni kwa matokeo ya siku hii ya leo, ushindi wa goli 1 dhidi ya Coastal Union.
Tunashukuru, ushindi ni ushindi. Muhimu point 3.
Kucheza mchezo wa mshindi wa tatu kwenu mnaonaje ikiwa msimu uliopita mlicheza fainali na kuchukua ubingwa?
Niseme ukweli kwamba haya ni mashindano na mashindano yalivyo lazima apatikane mshindi na mshindi aingie kwenye hatua nyingine. Kwa bahati mbaya hatukuwa sehemu ya washindi wa kwenda fainali. Angalau tulionyesha kiwango kilicho bora kabisa, wachezaji walipambana, lakini mwishoni mwa siku bahati haikuwa ya kwetu, wenzetu wakabahatika wakaingia fainali. Kwa hivyo ni football. Yeah, ni football.
Kwenu nyewe uongozi mnajisikia faraja namna gani ikiwa kwa performance ya wachezaji ambao wanaionyesha, lakini pia mashabiki ambao wanaendelea kuisapoti Simba licha ya matokeo ambayo yametoka kupatikana juzi, lakini bado wana Simba wameendelea kuiunga mkono klabu yao na hakuna ambaye amenungunika?
Nikwambie jambo moja kuhusiana na wanasimba. Wanasimba, mashabiki wetu ni mashabiki ambao wenyewe wana hali ya wanaangalia. Kwa mfano mimi naamini wametizama timu yao siku ya Simba Day, wameona kwamba timu imesajiliwa, wachezaji wana ari, vijana wanapambana, na wameona mechi tumecheza na mechi na Yanga, wametoa mechi nzuri sana wachezaji. Kwa hivyo wanaona kwamba the future is bright, wanaona timu ipo. Ni swala la muda tu, lakini naamini baada ya mechi 2 3 4 itakuwa hatari hapa
kabisa. Baada ya hapa tunakwenda kuianza ligi kuu ya Tanzania bara tarehe 19. Ratiba bila shaka umeiona, na kwa upande wa timu yako nadhani ni ratiba njema na itaifanya Simba kufanya vizuri.
Ratiba hakunaga ratiba nzuri au mbaya. Ratiba ni ratiba. Mshapangiwa ratiba hii ya mechi, basi lazima mzicheze. Haina ubaya wala haina uzuri. Kwa hivyo ratiba tumeiona na tuko tayari kwa mapambano. Tumesajili timu nzuri, timu ya ushindi, na tuko tayari kusema la ukweli. Tuko tayari, na kama nilivyosema awali tumesajili timu ya kutafuta ushindi katika kila mechi. Tunaamini katika hilo.
Ni mazingira gani ambayo mmemtengenezea kocha ambayo mnaamini safari hii hakuna mwana Simba ambaye anaweza akalia tena?
Mazingira namna gani? Sijaelewa.
Wanazungumza wanasema mazingira mazuri ya kocha kwa katika kazi yake.
Kocha lazima umpe wachezaji wazuri, si ndivyo? Umpe vifaa vizuri vya mazoezi, umpe uwanja mzuri wa mazoezi. Hayo ndio mazingira ambayo tumempatia kocha wetu. Kwa hivyo mimi naamini ana mazingira mazuri ya kufanya kazi na wachezaji wazuri anao. Ni yeye tu na kuwatengeneza watu, wachezaji wake, mifumo yake, wachezaji waka perform na kutuletea ushindi.
Katika upande wa shirikisho mnaamini malengo yenu yanatimia kama ambavyo mnazungumza, mnahitaji kuvuka hatua zaidi ya nusu fainali kwa timu ambayo mmesajili safari hii?
Nikwambie ukweli, sisi katika Simba sisi tunahitaji kushinda kila mechi. Hatujawahi kutaka kufungwa katika mechi. Kila mechi tunahitaji kushinda. Kwa hivyo tunacheza na nani, wakati gani, na mtu gani, kombe gani, sisi tunataka ushindi. Kwa hivyo liwe kombe lolote, liwe la CAF, liwe la nani, sisi tunataka ushindi.
Neno lako kwa mashabiki wote wa Simba?
Mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao kusema la ukweli, kwanza timu yao wanaipenda na wanahitaji sana sasa hivi waione timu yao ikifanya vizuri, na sisi tunaamini kwa uwezo wake Mola timu itafanya vizuri na watakuwa ni wenye kufurahi inshallah.
Asante sana.
Asante sana.
Shukrani sana.